Hamjambo watazamaji, kwa majina ni Bwana Opana Moses, mwalimu wa Kiswahili. Karibuni katika kipindi cha leo. Katika kipindi kilichopita tuliangalia mbinu ya jazanda na kuangalia mifano mbalimbali ya jazanda, jinsi ambavyo imetumika katika riwaya la Chozi la Heri la Assumpta K. Matei. Katika kipindi cha leo tutaangalia mbinu ya majazi. Majazi ni mbinu ambapo mwandishi anatumia majina ya wahusika ambayo yanaambatana na tabia zao. Pia katika majazi tunaweza kutumia majina ya mahali ambayo inarejelea ama kuambatana na hali katika sehemu hizo ambazo zimezungumziwa. Mwandishi Assumpta K. Matei amefaulisha pakubwa mbinu hii ya majazi katika riwaya yake la Chozi la Heri. Ametumia mifano kadha wa kadha jinsi ambavyo tunawenda kugundua. Kwanza, ametumia muhusika Kero kama jina la majazi. Je, kero ina maana gani? Kero ina maana ya kukasirisha ama kughadhabisha. Je, muhusika Kero anaghadhabisha ama kukasirisha vipi? Kumbuka kwamba muhusika huyu anawachwa na mke wake ambaye ni mamake Sauna na kumtoroka na kwenda kuingilia ndoa nyingine na Mzee Maya. Kumbuka kwamba baadaye Mzee Maya anamnajisi yule mtoto ambaye mamake Sauna, ambaye ni Sauna, ambaye alitoka naye katika ile ndoa yake na Mzee Kero. Jina lingine la majazi ni Kaisari. Kaisari ina maana ya kiongozi. Je, mhusika Kaisari ni kiongozi vipi? Kumbuka kwamba mhusika Kaisari ni mojawapo ya wale wahusika ambao walichaguliwa kuongoza katika kugawa vyakula katika ile kambi ya wakimbizi kule katika msitu wa Mamba. Kwa hivyo yeye kuchaguliwa kama kiongozi mojawapo ili kusaidia kuchagua kugawa chakula pale, inamaanisha kwamba ni kiongozi kama jinsi ambavyo jina lake limedokeza. Jina lingine la majazi ni Mwanaheri. Heri ina maana ya uzuri au wema, lakini ametendewa wema vipi? Kumbuka kwamba muhusika huyu ni mojawapo ya wale ambao walikuwa wamebakwa, mtoto wa Kaisari na Subira. Yeye pamoja na dadake ambaye ni Lime wanabakwa na wale vijana wahuni. Lakini baada ya kutoka katika ule msitu wa Mamba na kurudi kwao, tunaambiwa kwamba wanafanyiwa uzuri, wanashauriwa, wanapewa ushauri na saha ili kujikwamua na lile jinamizi la ukweli kwamba walikuwa wamebakwa na vijana wenzao. Kwa hivyo ule uzuri ama wema ambao wanatendewa kwa kupewa ushauri na saha ndiyo ambayo inapelekea jina lake kuwa la majazi kwamba ni Mwanaheri. Jina lingine la majazi ni Kangata. Je, Kangata ina maana gani? Kangata ina maana ya kushikilia kitu hadi kifanyike. Je, tunaweza kumkumbuka mhusika huyu Kangata? Huyu ni babake Lunga, babake Akelo na babake Lucia. Sasa kuna ule wakati ambapo Lucia alikuwa anataka kuolewa katika ukoo wa Waombwe, alafu wale wajomba zake wakakataa kwamba mtoto wao hawezi kuolewa katika ukoo wa Waombwe, na hata kusema kwamba Waombwe hawakuwa hata wanajua kuvaa nguo vizuri, walikuwa wanavaa nguo ndani nje. Lakini Kangata akashikilia msimamo wake kwamba mke wake, mtoto wake Lucia Lazima aolewe katika ule ukoo, kwani wao ndiye ambao walikuwa wamefadhili masomo ya Lucia, na tendo hilo likaelekea kufanyika licha ya pingamizi za wajomba zake. Kwa hivyo yeye kushikilia kwamba mtoto wake lazima aolewe kule mpaka ikafanyika, inafaulisha jina lake kuwa la majazi. Jina lingine la majazi ni hazina. Hazina ina maana ya kitu kilichohifadhiwa kwa manufaa ya baadaye. Sasa ni vipi ambavyo hazina anakuwa ni hazina? Kwamba anahifadhiwa kwa manufaa ya baadaye. Kumbuka kwamba huyu ndio yule muhusika ombaomba ambaye alisaidiwa na muhusika Umulheri. Kwa hivyo ule usaidizi ambao Umulheri alimpatia kwa kumpa pesa zake na hata kuongeza zile pesa zake za masurufu, basi ikawa kwamba usaidizi ule ni hazina, kwamba alikuja kumsaidia Umulheri baada ya Umulheri kuharibikiwa kwao, baada ya babake Lunga kuaga, mamake Naomi kutoroka, na pia Anti Sauna kuwateka nyara ndugu zake Mwaliko na Dickson. Kwa hivyo Umulheri anapoenda kule katika ule mji wa Karaha, anakuwa wa afadhali kwake kwa sababu Hazina anamsaidia na hata kumpeleka kwa yule Bijulida ili kwenda kuishi pale kwa Bijulida. Jina lingine la majazi ni tenge. Tenge ina maana ya kwenda kombo. Tabia ya muhusika huyu ni kombo, ni mbaya, kwamba muhusika huyu ndiye ambaye anafanya mapenzi na makahaba kadamnasi ya watoto wake. Anafanya mapenzi na makahaba licha ya kwamba ana mke ambaye anaitwa Bi Kimai. Kwa hivyo yeye na tabia zake za ukahaba na kutoheshimu watoto wake, basi kweli jina hili la tenge kwa maana ya kwenda kombo linamwafiki. Jina lingine la majazi ambalo linajitokeza katika riwaya Chozi la Heri ni mwaliko. Mwaliko ina maana ya makaribisho, kukaribishwa. Je, mhusika huyu anakaribishwa vipi? Mhusika huyu mwaliko anakaribishwa katika familia ya Neema na Mwangemi, kwamba yeye ndiye ambaye anachukuliwa na wahusika hawa wawili kwenda kuishi nao kama mtoto wao baada ya Neema mtoto wake kufariki kutokana na ule ugonjwa wa sickle cell. Mfano mwingine wa majazi jinsi ambavyo imetumika na mwandishi Assunta K. Matei ni karaha. Samahani. Karaha ina maana gani? Karaha ina maana ya machukizo au mahangaiko. Je, mji wa Karaha ulikuwa na machukizo vipi? Kumbuka kwamba mji huu ulikuwa umejaa watoto ombaomba ambao waliwahangaisha na kuwachukiza watu barabarani kwa kuwaomba pesa. Tunakumbuka mhusika Hazina akiwaomba pesa na mhusika Naomi pamoja na mtoto wake Umulheri. Jina lingine la majazi ni mwanzi. Mwanzi ina maana ya mti, aina ya mti wenye uwazi katikati yake. Kwa hivyo kuwa na uwazi katikati yake ina maana kwamba ina kasoro. Mhusika huyu ana kasoro vipi? Mhusika huyu ana kasoro kwa sababu anakataa kukubali kushindwa na hivyo kusababisha vita vikubwa ambavyo vilileta mauaji makubwa ya watu. Jina lingine la majazi ni tendakazi. Tendakazi kwa maana ya kufanya kazi. Mhusika huyu anawasaidia raia na hata kuchimba visima katika maeneo kame ili kuwasaidia. Mzee Kedi ina maana ya tabia mbaya aliyo nayo mtu.
Mhusika huyu ana tabia mbaya kwa sababu anachoma nyumba ya mhusika Ridhaa na hata kuchoma familia yake pale, licha ya usaidizi mkubwa ambao alikuwa nao. Wahafidhina ina maana ya watu wanaoshikilia utamaduni wa kale. Wahusika katika nchi hii ya Wahafidhina wameshikilia utamaduni wa kutokubali wanawake katika uongozi. Kumbuka mhusika yule Tetei ambaye anakataa kwamba hawezi kukubali kiongozi mwanamke. Maya ina maana ya kutopendeza. Mhusika huyu ana tabia ya kutopendeza kwa sababu anahusika kimapenzi na mtoto wake ambaye ni Sauna, japo mtoto wa kambo, lakini tabia hiyo ya kumnajisi na kumpa ujauzito ni tabia ambayo haipendezi. Hatimaye ni kibaubao. Kibaubao ina maana ya kubadilika, kubadilika, badilika. Mhusika huyu ndiye ambaye alimwajiri Naomi, lakini tunamuona akibadilika kwa yeye kumtaka kimapenzi na hata kumfuta kazi. Asanteni sana.